Ndugu, umepotelea wapi bwana?
Vipi? Nipo mzima.
Unajua napendanga sana nikiwa na wewe ukiongea hiyo Kiswahili yako ya Mombasa Road.
Hizi salamu unanisheke mkono mwanangu, utavunjika bana.
Unajua mahali natoka hiyo inaruhusiwa.
Tulia mwanangu wewe bana.
Eh.
Sasa nipo na biashara.
Ati?
Nipo na biashara. Waelewa biashara?
Biashara.
Eh, business.
Eh.
Na hii biashara, hili jengo hapa hili.
Eh.
Nauza hili jengo.
Gani?
Hili hapa, hili ghorofa lote hili.
Hii. Ah!
Na si moja. Maanake tuko si moja.
Si? Simon.
Tuko na majengo kibao kibao humu mjini.
Eh.
Na hili ni mojawapo ambalo tunauza.
Sasa mnauza hii. Mimi sasa naweza nunua hii bwana. Mimi bado mambo yangu iko chini.
Wewe bana. Tulia.
Usinione na rasta uone kama ati niko na pesa ndugu yangu.
Tulia. Tulia kaka bana.
Nilipiganga show moja kwa mwaka. Kutoka hiyo time sijaipiga ingine.
Na kuaminia. Sasa iko hivi.
Eh.
Sikiza vizuri.
Nakusikiza.
Hii kazi nakupatia wewe uende ukatafute watu ambao watanunua.
Hii nyumba hii yote hii.
Wewe kama huna pesa umepiga show moja kwa mwaka, haina tatizo.
Eh.
Wewe katafute watu uwalete tuwauzie.
Lakini sasa pesa ngapi hii?
Sasa hili lote mzima kabisa, maana yake ni kubwa sana kwenda kule.
Eh. Eh.
Milioni 14.
Mi?
Milioni 14.
Unaongelea mambo ya milioni. Sasa mimi sasa na mimi nitapata mtu wa mamilioni, fanya hivi.
Baba, hebu angalia wewe.
Mimi nikule ngapi?
Mimi
Percentage ngapi sasa?
Percentage ukishaleta ule anataka kununua, mnunuzi, basi tutajua wewe utakula ngapi.
Eh. Eh. Ah, si unaniambia
Maanake lazima kwanza ulete tujue, tukishakubaliana itakuwa rahisi.
sasa mimi niwe connector wa wewe na ule mwenye ananunua.
Sasa umeanza kuelewa.
Sasa nauliza, si ungeniambia, unajua ukiniambia inanipea morali wa kutafuta, naweza tembea Kawangware, Mlolongo, Syokimau, nitafute watu wa kununua.
Vipi? Aya, maanake mimi nakuambia na ni kidogo ni kama hauelewi.
Mm.
Sasa kwa ufupi mimi nitakufanyia 10%.
Sa?
Asilimia.
Asilimia ai ngapi?
Asilimia ni percentage. Ndio maana yake bana.
10. 10, kwa hivyo mimi nakula milioni 700.
Wewe ati milioni 700.
Milioni 70. Si ya 10%.
10% asilimia 10 kwa milioni 11.
Eh.
Wewe ukishakuja tapiga hesabu, wewe tulie.
Wacha niende nitafute mchizi wangu, tutafute namna.
Naam. Harakisha bana, maanake kuna wengine wakikuja mwanzo.
Usiharakishe kwa vile mimi nitakuletea ripoti.
Hii biashara itakuwa imeenda.
Nitakupigia tu kama masaa kidogo hivi.
Harakisha, harakisha kaka. Hiyo itakuwa mzuri.
Ah, milioni 14.
Huu mwanangu huyu namwaminia, lakini sikuamini vile.
Swahili hawa.
Ah, Mswahili.
Hey, jambo kaka.
Jambo sana.
Upo mzima?
Mi nipo na nina nini inaitwa ngache hii.
Siku nyingi sijakuona mwanangu.
Tangu ile siku bwana wewe ulisepa.
Zama. Mwanangu, Kiswahili chako bado vile vile, yani kinoma sana mwanangu.
Wana na kiporonga na kipeleka vile kinafaa.
Lakini nakuamini siku hizi kidogo naona unakuja kuja sana kwa Kiswahili.
Na sichazicha.
Wanifuata kweli mwanangu.
Nakwambia niko sako kwa pako.
Nakuaminia hapo. Vipi lakini mzima?
Niko sawa?
Buheri wa afya?
Eh?
Buheri wa afya?
Hapo heri sijakutana naye. Unajua hata sijatoka na
Mwanangu kutoka kwetu tunasema upo mzima, buheri wa afya. Basi unasema mimi nipo fresh, hofu na shaka kwako.
Same.
Mwanangu.
Unaona nina kimanya. Sasa unajua nimefanya aje?
Vipi?
Hii kitu ime nini? Nimetoka kuichange tu sasa hii napelekea mwenye nini naweka kupelekea.
Sasa hii ndio nini mwanangu? Maanake kidogo ukiangaliwa hata ndio hivyo ni pipe, lakini sasa hii unapeleka wapi?
Inaitwa pipe.
Maanake imechakata mbovu hii.
Sasa nimetoka kuibadilisha, no, nimetoka kuibadilisha. Unajua kwa hii plot vitu ni mingi zinafanyika. So napeleka nirudishie kwa hardware niwaoneshe.
Yaani wewe shughuli zako ni kila siku tu, yani unang'ang'ana kama mwanaume ngangari kabisa yani.
Lazima niangalie pipe nini. Ndio hiyo sasa, niambie.
Sasa mimi nataka nikupatie biashara wewe. Maanake nakuaminia.
Ehe.
Kulingana na utaratibu wa kimaisha wa ile ambao unaishi hapa, unaaminika sana.
Yes.
Au vipi?
Sasa kama chairman wewe unafikiria nitakosa kuaminika aje?
Nilijua wewe mwanangu unajulikana. Alafu huwa nakuona nakusikia sana mtaani wewe.
Umeona?
Mabosi bosi mnakutana sana mitaani.
Sasa mimi ndio representer.
Unaona ati nini tena?
Mimi ndio representer.
Yaani mwanangu lugha imekupiga chenga wewe. Lakini haina tatizo.
Usijali.
Sasa hili jengo hapa. Hili jengo mimi nauza.
Eh?
Ndio hapo sasa. Biashara mimi nakuletea kabisa mlangoni.
Wewe.
Mimi hapa.
Wewe unauza.
Kwani uniamini wewe bana eh?
Unauza?
Wewe uniamini kabisa?
Mimi hata
Sasa hili mimi nauza. Na siri ndio hiyo. Si moja.
Unataka kuniuzia?
Upo na pesa, hiyo ndio jambo la muhimu.
Bana.
Hapo sasa.
Mimi hata mchango ya ushako sijamaliza, unataka kuniuzia hii ndugu yangu?
Hili gorofa.
Si, Nairobi, wacha nikwambie. Nairobi ninajua. Nairobi huku ukinunua shamba itaibiwa.
Na nani?
Siwezi nunua shamba Nairobi.
Huo ni uaminifu tu ambao haupo.
Siwezi jenga Nairobi. Na ushako iko.
Mimi nakuuliza, wale wamenunua na wakajenga waliibiwa?
Si hao ni wa huku?
Ah, wameibiwa.
Hao ni wa huku.
Wewe achana hiyo bana wewe. Mimi nakuuzia hii.
Sasa unauza pesa ngapi?
Ama utafute ule atakuja kununua mnunuzi.
Fanya. Oh, mimi nitafute paya. Sio Alafu kama nikipata mnunuzi anaweza niandika caretaker huko, nikuwe na hizi mbili.
Ndio hapo. Si ndio mnunuzi? Sasa nyinyi wewe na ule ambaye atanunua mtajadiliana vipi?
Sasa si wewe hii ni yako. Sasa
Sasa mimi ndio nauza, sihitaji caretaker, sihitaji yeyote. Mimi nataka mnunuzi.
Sasa unataka pesa ngapi?
Hapa ni milioni 14 peke yake. Ai nini? Una pesa wewe?
14 million. Wewe unajua 14 million ni kusema nini? Hiyo ni pesa president na watu wako na huko juu.
Kwani sasa Sisi kujenga hii tumetumia mamilioni ya pesa. Sasa mimi nakwambia milioni 14 wewe unateta.
Mtu wangu 14 million hata mimi sijaiona na macho hivi.
Sawa, wewe tafuta mnunuzi utapata.
Siwezi. Wa 14 haiwezi. Hii ungesema hii labda si 14.
Ati wewe. Yaani kaka hujiamini na uko mjini.
Ah, nimekaa hapa kwa unafikia nimekaa miaka ngapi hapa?
Sasa wewe ni chairman tu, lakini kutafuta mnunuzi wa pesa kidogo kama milioni 14 huwezi pata.
Kwa hivyo unasema nikiambia mtu 14 million ataweza toa hii.
Sasa si unaangalia maana yake ni kubwa, alafu ndio hiyo inapanda juu kabisa inapaa.
Okay.
Eh, hapo fresh bana.
Nitajaribu. Alafu nikiuza mimi napata nini?
Sasa ukiuza ya juu hizo ni zako, lakini kama itakuja vile vile ama vivyo hivyo milioni